Pambana na mimi, si ndio? Sasa niko hapa, hebu pambana na mimi. Mbona upo hapa na unalia saizi?
Ni kweli nalia. Najiuliza, umri wangu na wako ni vitu viwili tofauti. Kwa nini umenioa mimi wakati mimi ni binti mdogo? Mzee Balozi, leo nataka nijue sababu ya kunioa mimi na kunileta humu ndani kwako.
Ni kweli kuna sababu, tena sababu muhimu kabisa. Ukweli mimi nimekuoa kwa sababu ya mali.
Kwa sababu ya mali?
Ndio. Wakati mimi naishi na mke wangu Mama Zuena, tulikuwa na maisha magumu sana. Siku moja binti yangu Zuena aliugua.
Pole sana binti yangu. Na imani Mungu yupo atakuponya na utaepukana na haya matatizo yote, lakini pia utasahau.
Mzee Balozi.
Naam.
Pole sana.
Asante.
Binti yako tumemfanyia vipimo na tumegundua tatizo liko tumboni. Na tatizo lake kubwa, utumbo umejikunja. Na inabidi afanyiwe upasuaji. Na hiyo huduma sisi hapa hatuna. Hivyo basi inabidi tukuandikie ili umpeleke mwanao wilayani akafanyiwe upasuaji huko. Ila kwa taratibu zetu sisi hapa, unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kulipia kitanda, dawa pamoja na vipimo. Ila pole sana mzee Balozi. Ila zingatia hili, naamini mwanao atakaa sawa.
Mume wangu, vipi?
Mke wangu, mtoto amefanyiwa vipimo, lakini baada ya kufanyiwa vipimo ameonekana kuwa utumbo umejikunja. Hivyo basi anatakiwa kufanyiwa operation.
Unasemaje mume wangu? Mume wangu, operation. Gharama ni kiasi gani?
Mimi hata sijui. Nilichojua mimi kwamba operation inatakiwa ifanyike katika hospitali ya rufaa. Lakini pia pale hospitali tunadaiwa pesa ya vipimo, dawa pamoja na kitanda. Hata sijui nini cha kufanya.
Mboga zimebaki mume wangu. Sina faida wala msingi. Tunafanyaje?
Mke wangu, kiukweli mimi sijui cha kufanya.
Baada ya kukosa msaada kwa mke wangu, niliamua kumfuata rafiki yangu ili mradi aweze kunisaidia juu ya hili. Najua wakati mwingine nakutia uzito sana na unanisaidia kwa sababu ni rafiki yako. Binti yangu ana matatizo, amepimwa, ameonekana kuwa utumbo umejikunja, na mimi hali yangu kama unavyojua, sina mbele wala nyuma. Hivyo basi anatakiwa kufanyiwa operation, na mimi hata sielewi, naomba msaada wako.
Ndugu yangu bwana balozi, nimekusikia, ila kila siku utakuwa msaada msaada, nitakupa, ila itakuwa sio suluhisho. Suluhisho lako mimi kuna sehemu nitakupeleka, itakuwa ndo suluhisho la kwako. Ukifanikiwa, ila mimi usije ukanisahau.
Basi sawa, nitashukuru sana. Ni sehemu gani hiyo? Maana kiukweli maisha yangu hata sijui hatima yake ni nini.
Ndugu yangu, vile muda umeenda sasa hivi, tusubirie kesho, tutaenda mapema. Utajiri wangu mimi wangu wote nimepata hapa. Wewe ukitaka wewe, mambo yote ni hapa. Pesa, magari, majumba yote yanapatikana hapa. Anahusika hapa ni bwana mdogo, lakini mambo yake ni makubwa. Na shida zako zote utaongea kwa ile pembe. Na mimi hapa sistahiki kuwepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaniacha peke yangu?
Hamna shida.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana.
Wakubwa, naomba mnisaidie. Mimi nina matatizo makubwa sana. Hali yangu ni maskini, sina mbele wala nyuma. Naomba utajiri, naomba mali, naomba ni mnisaidie.
Utajiri umepata, lakini kwa masharti. Endapo utakapokosea itakugharimu. Utakaporudi kwako utakuta msiba ni wa mtoto wako. Shika usinga na ikichungu. Hivyo vitu nilivyokupa ukatenge chumba cha peke yake. Iko chungu na usinga utapiga mara tatu, atatokea mwanao. Unamwingilia kimwili, ndio pesa zinajaa kwenye iko chungu. Utakuwa tajiri wa matajiri. Chumba ulichokitenga iko chumba cha matambiko, ndio pakulilia shida zako, na sehemu nyingine tutakupa maelekezo.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, Watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule,